Tujipange, tujiandae na misimu ijayo. Semaji la CAF ameshasema hali ya kuipata nafasi ya pili, wala hang'ati maneno wala hapaki mafuta.
Amesema
Mimi ninachompenda wakati mwingine semaji la CAF ananyoka.
amenyoka.
Amekuwa realistic, yani unajua akutaka kwanza tani kuwadanganya watu kwa sababu hata mashabiki pia wanapiga hesabu za kawaida.
Ehe. Ehe.
Sasa hivi goal difference ni ngapi? 8, si ndio? Kwa hiyo yani 8 ujue, alafu pia anaangalia
Unaenda kukutana na nani?
sio tu kukutana na nani, yani kufunga, yani inabidi sijui ufunge magoli mangapi.
JKT.
Manga afu na huyu umzuia asifunge kule.
Azam yes, au kama useme tu Azam wafungwe, mathalan labda amefungwa 1-0, maanake hapa goal difference amekuwa anabaki 7. Kwa hiyo Simba inabidi afunge goli 7 bila.
Sasa akifungwa 1-0 sasa naenda moja
Akifungwa salama.
Aya, akifungwa yes,
kwa moja
Option pekee ya Simba kushika nafasi ya pili Maulidi.
nasema kwa mfano labda Azam labda akashinda 1-0, maanake goal difference ni 9 hiyo. Kwa hiyo Simba inabidi afunge magoli 9 au 10.
10. Au 10. 9 inampeleka kwa ajili ya head to head yao.
Head to head, inabidi afunge 9. Yaani kama Azam akishinda 1 tu dhidi ya Geita, Simba inabidi apige goli kama 9.
Na hizo tisa unamfunga nani?
JKT.
JKT.
Ndo maana amekuwa realistic, yaani anajua na ametaja hapo njia ambayo kwao ni salama ni either Azam asare ama afungwe. Lakini kama Azam akishinda maana yake nafasi yani inakuwa ndio hiyo, yani tuone labda yani hayo, sijui yani tuone vipi, yani mtu ale 10 sijui ngapi, yani unajua ni ugumu wake unavyokuja yani, alafu na timu yenyewe JKT jinsi ilivyo.
Naye anatafuta nafasi ya kubakia.
Exactly. Kwa hiyo kuna huo ugumu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nafikiri njia ambayo imebaki kwa Simba, of course haijaisha, tunasema siku zote haijaisha mpaka ishe.
Ejesha mpaka ishe.
Kwa sababu yani kuna siku uje unashangaa Geita la kung'ang'ania, ujue hata ufikiria atakung'ang'ania vipi yani.
Yani ndio ile Kiswahili Swahili wanakuambia bwana maiti imemng'ang'ania mwoshaji yani.
Unajua kwa ya mwoshaji kwa sababu Geita naye ujue ana Geita naye anapigania uhai wake. Kwa mfano Geita angekuwa katika sijui nafasi ya ngapi angekuwa, maana ujue nafasi zenyewe hizo nazo hata za huko ujue bado kuna nafasi ya playoff, hata ambaye anashika nafasi ya 7 bado pia anajiangalia anaweza kaenda kucheza playoff. Kwa hiyo hakuna ambaye yuko salama. Kwa hiyo of course JKT naye hayuko, naye hayuko salama.
lakini JKT naye akipasuka playoffs pia
Naye yuko salama.
Kwani Simba na Azam wote wanaenda kumaliza na timu ambazo haziko salama.
Yaani wanacheza
Kwani haiwezi ikawa mechi rahisi kihivyo. Kwa hiyo njia kwa Azam wenyewe ndo wako katika tunasema kiti cha dereva. Yaani hawatakiwi kuangalia Simba anafanya nini, wenyewe ni kushinda tu mechi yao.
Bwana we.
Yaani dakika 90 zikiisha afu wameshinda mechi, yaani wanakuwa na zaidi ya asilimia 99.999 kwamba wenyewe tayari wanamaliza nafasi ya pili, kwa sababu tunasema ni tofauti ya magoli, you never know, ila magoli tofauti ya magoli sasa hivi ni kubwa sana. Unamuelewa Ahmed anachozungumza sasa hivi, magoli ni mengi sana ambayo amezidiwa. Unajua Azam kumfunga Kagera 5, nafikiri ile ndo ambayo imepigilia msumari, yaani ile ndo inaweza ikawa imewanyong'onyesha Simba.
Ukiangalia Azam anaitaka Champions League bwana. Shusha vifaa kimkolombia, juzi kashusha Mkolombia.
Mpaka sasa hivi usajili wa wachezaji watatu washafanya, si ndio?
Yani yote ni kwa ajili ya Champions League ile.
Na uwezo huu anao.
Unaona bwana anataka kwenda kutikisa sasa Afrika. Maana mmemsema sema sana waoka mikate.
Unajua ni kweli Maulidi. Kuna ile notion kwamba oh, Azam anaishia pale, si afanye vizuri. Sawa, ni historia huwezi kuifuta.
Ndio.
Lakini ukiangalia mipango alionayo Azam sasa hivi, wachezaji walionao Azam sasa hivi, kikosi ambacho amekijenga, huwezi kumtoa kocha. Kocha ametengeneza timu vizuri sana ya Azam. Kwa hiyo kama Azam watatimiza kile ambacho mwalimu anakitaka, kuongeza hao watu ambao wanawataka kwenda huko mbele, naamini Azam anaenda kutoa ushindani kwenye kabisa kabisa.
Champions League.
Kutoa ushindani ndio yategemea na mechi yao ya mwisho. Ikitokea Azam ameteleza katika mechi ya mwisho, hata psychologically siamini kama atakuwa ready msimu ujao. I'm not so sure. Yani kuna namna ya kuteleza, uteleze labda zikiwa zimebaki mechi 6.
Kwa sababu ya nguvu kubwa ambayo wewe ukatelezee mechi ya mwisho.
Lakini katika mechi ya mwisho akiteleza, nafikiri hata kwa sababu hata usajili usaizi wanaofanya nafikiri wanauangalia pia ni kwa Champions.
Lakini mimi sidhani kama kuna timu inaweza kumzuia Azam.
Kabisa.
Maulidi, hawa Azam huwa watabiriki.
Sidhani.
Azam huwa watabiriki.
Hapo ndo tatizo linapoanzia.
Kuna wakati ile mechi ambayo unaona kabisa Azam anaenda kushinda, naenda kukutana na matokeo ambayo hamjayafikiria. Na kuna mechi ile ambayo nyewe hamu expect kabisa kwamba Azam anaweza kunanili kushinda, anaondoka na matokeo.
Wamekuwa hivyo.
Wamekuwa hivyo.
Na hapa tayari kuna mtu amenitumia message.
Anasema?
Ananiambia Mkule, Azam atakufa kwa Geita.
Ah, bwana wewe.
Huyu hapa ananiambia kabisa, anaitwa Afande Jose.
Anakuambia? Afande Jose atakuwa mnyama huyo.
Kutoka Kawe. Ananiambiaje?
Afande Jose bana, wewe utakuwa mtabiri.
Ananiambia Mkule, chukua hii kwangu. Azam anakufa.
Sasa unajua kitu ambacho kinachouma?
bwana, Afande bwana.
Wakati huo anasema Azam anakufa kwa Geita, hakuna kitu kibaya kama Azam anakufa na Geita, afu naye pia Simba
Na mnyama anakufa kwa JKT.
Unabakia vile vile.
Da, yeye hakuna kitu kama hicho.